Sana TV.
Wassalatu wassalam ala amiri ahli al-istiqama wa huwa imamu ahli al-imama wa zaimu ahli az-zaama wa shafi'u hadhihi al-ummati fi yawm al-qiyama wa ala alihi wa ashabihi alladhina kanu yantasibuna ila jambi llahi subhanahu wa ta'ala sujadan wa qiyama. Kanu idha marru billaghwi marru kirama wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wa kanu idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, faya ayyuhal mu'minuna salihun, usikum wa nafsi alhaqirata almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa adami al-kibri fi ibadillah wa fi biladillah, lianna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul walabi'sa mathwa almutakabbirin. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa mapenzi yake kila mmoja wetu amempa pumzi, lakini pia na kumchunga chunga mida hii, akawa yupo katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhii kumuona mwanadamu sehemu yoyote isiyokuwa nyumba hii miongoni mwa nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati huu. Na hii ni kwamba tumefuata maamrisho ya kwake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipowaambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ni amri hiyo tu ndio iliyotufanya mpaka sasa siku kama ya leo na wakati kama wa leo tumo ndani ya nyumba zake, tumo ndani ya nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa nyumba zake azipendazo. Tumshukuruni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kusema alhamdulillah, lakini pia kumuonyesha kwa vitendo. Ndugu zanguni, namtakia ziada ya rehma na amani kwa wingi sana Mtume na mwalimu wa umma huu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume na bwana ambaye alisikika mwishoni anataka kuondoka katika ulimwengu huu akituambia kwamba bila ya shaka kila kitu kamaliza, kwamba taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha wala yazighu anha illa halikum. Hivyo basi na kuhimizeni kila mmoja kwa nafasi yake na mahala alipo Hususan kwa siku kama ya leo, akithirishe sana kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni, na wahusieni kama ilivyo kanuni ya hutuba zetu za Ijumaa, lazima tuhusiane tena kwa usia uliokuwa bora kabisa. Watu walipatapo kuhusiana nyasia nyingi sana, nyasia nyingi sana tulihusiana, lakini zote hizo hazikuwa bora kuliko usia huu ambao tunahusiana mimi na nyinyi, ambao tumeurithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, nao ni usia wa kumcha Mungu. Ndugu zangu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha, ilhali muda si mrefu mimi na nyinyi dunia hii tutaiondoka, lakini tutaendaje kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni lazima tumcheni Mungu ili tupate radhi za Allah duniani, na insha Allah tukifika kesho akhira Mwenyezi Mungu akaturidhie. Na kuturidhia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kila mmoja wetu kwa juhudi zake na kwa nafasi yake na kwa udhaifu wa uchaji wake, Mwenyezi Mungu akamuingize peponi. Tumwombeni Allah akatuingize peponi pamoja na madhaifu tuliyokuwa nayo. Mcheni Allah ndugu zanguni, ukweli wa kumcha. Ndugu zanguni, hotuba yangu ya leo ipo katika sura ya 3 aya nambari 26. Lakini nianze tu kwa kichwa cha habari, ni maneno ya Sayyidina Ali karramallahu wajha. Sayyidina Ali aliyekuwa mkwewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye ni baba wa Hasani na Husein. Sayyidina Ali alisikika siku moja akisema, man alima makanahu faqad najah. Hiyo ndio hotuba yetu ya leo. Maneno haya ninayaunga na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale Allah aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Hii ndio hotuba yetu ya leo. Imamu Ali anasema anayejua nafasi yake, kwamba wewe una nafasi gani, ukijua hiyo nafasi yako katika jamii popote pale, ukijua nafasi yako, Imamu Ali anasema faqad naja, mtu huyo ameokoka, amefaulu na ameushinda mtihani wa dunia kwa sababu tu ya kujua nafasi yake. Baba nyumbani ujue nafasi yako, imamu msikitini ujue nafasi yako, rais wa nchi ujue nafasi yako, mbunge jimboni ujue nafasi yako, mjumbe wa nyumba kumi kumi ujue nafasi yako. Ala kulli hali, kila ulichotunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukijua nafasi yako na ukasimama kwenye nafasi yako, Ushaushinda mtihani wa dunia na umefaulu, na utaishi tajiri kuliko matajiri wenye pesa zao, ukijua tu nafasi yao. Kwa nini nasema maneno hayo? Mabwana, tukubalini, tutake tustake, kila kitu ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi uliyopewa ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riski ulizopewa ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nguvu ulizopewa ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu uliyopewa ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afya uliyopewa ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukikubali hivyo na ukielewa hivyo, basi utaishi vizuri, utaishi vizuri. Kwa sababu kuishi vizuri utaepukana na choyo cha nafsi ulichokuwa nacho, utaepukana na fitna za nafsi ulizokuwa nazo, utaepukana na udhaifu wa nafsi uliokuwa nao, ukijua kwamba kila kitu mwenyewe yupo, utaishi vizuri sana. Isipokuwa watu tunachofanya ni kujizima data na kujipoteza akili na kujifanya haya sisi hatuyafahamu. Ndio maana mtu anaingia katika hasadi kubwa sana, hakubali nafasi ya mtu kwamba kapewa na Allah, anaona kwamba anastahiki zaidi yeye kuwa nafasi ile kuliko aliyekuwepo. Hiyo sio mipango ya Allah, na utakuwa na hasadi, na mtu yoyote hasidi hawezi akaingia peponi. Innal hasada taakulu alhasanati kama taakulu naru alkhataba. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mabwana, yoyote ukajiona nafsini mwako una hasadi, elewa hata kama una swali kiasi gani, unafunga za kiasi gani, una hija za kiasi gani, maana zote zinatosha kabisa kukuingiza peponi, lakini kwa sababu innal hasada taakulu alhasanati, husda inakula mema kama taakulu naru, kama vile unavyoona moto unavyotafuna zile kuni, ili mradi unachokipika kiweze kuiva, ndivyo hasadi inavyotafuna mema uliyokuwa nayo. Na mabwana, sisi hasadi ndiyo nafasi zetu tulizokuwa nazo. Tunahusudiana sana, tunafitiniana sana, tunakanyagiana sana, unafiki umetuzidi. Lakini yote ile ni kutokubali mahala ulipo, ni kutokubali Mungu alipokuwepo, alipokuweka. Lazima ukubali. Twendeni kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul, we Muhammad sema. Maneno yale anaambiwa Muhammad sema, Allahumma, ewe Mungu, malikal mulki, wewe ni mwenye kumiliki vyeo, ni mwenye kumiliki ufalme. We Mungu, wewe ni mwenye kumiliki ufalme. Kila kitu tunachokiona Mungu wewe ndiye mmilikiji wa kitu hicho. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qulillahumma, sema ewe Mwenyezi Mungu tu, malikal mulki, Mwenyezi Mungu mwenye kumiliki ufalme. Hivi vyeo vyote hivi mwenyewe anayevimiliki ni Mungu. Nyinyi wanadamu kazi yenu kubwa tu ni kutekeleza tu zile amri na mambo mliojiwekea, kanuni zenu mlizojiwekea, lakini cheo kinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mpaka leo hii nipo hapa, mathalan mimi mwenyewe najipigia mfano, sio nyinyi mlioniweka na siyo yeyote aliyeniweka. Kazi hii aliyeniweka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiye malikal mulki. Utapata shida sana na utapata tabu sana, mwisho utaingia motoni kutaka kuuondoa ufalme wa Mungu eti kwa uwezo wako tu binadamu uliokuwa nao, fitna tu ulizokuwa nazo, unafiki tu uliokuwa nao na uongo mwingi uliokuwa nao, uweze kuondoa cheo alichompa Mwenyezi Mungu mwanadamu, katu haitowezekana, kwa sababu ni malikal mulki, Mungu ndiye mwenye kumiliki ufalme. Maneno hayakuishia pale. Mtume anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema kulillahumma malikal mulk, sema tena tuutil mulka, we Mungu wewe unampa ufalme. Hivi vyeo unavyovimiliki Mungu unampa ufalme man tashau, umtakaye wewe, hupangiwi. Hatawe ni mtumwa wa Kihabeshi, Mungu kapanga kumpa ufalme, atampa na mtamwangalia, mtamtumikia tu, kwa sababu kapewa. Hatujali hana jinsia gani, kapewa huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi wanadamu mnatekeleza kanuni tu mlizojiwekea nyinyi wenyewe, lakini mabwana, kubalini ufalme wowote, uwe ni rais wa nchi, uwe ni imamu wa msikitini, uwe ni muadhini wa msikitini, ni bodi ya trustees msikitini, ni mbunge, ni waziri, ni nani, ni kiongozi kwenye familia kama baba, hivi vyote hivi mwenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuutil mulka man tasha, unampa Allah Subhanahu wa Ta'ala cheo umtakaye. Nyinyi piganeni, pinganeni, fanyeni mnavyoweza, kwa sababu Mungu anampa ufalme amtakaye, alafu watanziul mulka mimman tashau, Mungu pia anamvua. Muda ukifika nitaondoka uimamu hapa, tulia tu, nafasi yako bado itafika shekhe, wejipange tu, itafika. Itafika muda hapa sitoonekana hata kidogo, mahma nimeacha, nimeondolewa ama nimekufa, hiyo itafika, na nipo tayari wakati na muda wowote, kwa sababu najua watanziul mulka mimman tashau, Mungu anampa mtu cheo alafu anamvua amtakaye. Ukifika muda shekhe, utaondoka tu, utaondoka tu. Ongoza vizuri unavyofanya, fanya unavyofanya, lakini utaondoka muda wako ukifika, kwa sababu anayemiliki haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah asiye na mshirika, asiyepewa hongo ya aina yoyote, wala asiyepelekewa fitna na mtu wa aina yoyote. Watuizu man tashau, Mungu unampa utukufu, unamnyanyua, unampa nguvu unayemtaka. Watudhilu man tashau, lakini pia Mwenyezi Mungu unamteremsha umtakaye. Yaani kikubwa kilichopo ni watu kukubali matokeo, ili tuepukane na kuhusudiana, tuepukane na kusemana sana. Baraza zimekuwa ni nyingi mno, ni watu kutokukubali tu matokeo, na mtu kuona kwamba pale pananifaa mimi, bado nafasi yako bado, ikifika patakufaa tu. Narudia tena, mimi napenda sana kujipa mfano mimi mwenyewe, najipa mfano sana. Alafu kwa bahati mbaya iliyopo, ukimaliza hutuba kama hizi unaona vigenge, watu wanajadili kuna nini, kuna na mabwana nasema niko juu ya mimbar.
Hakuna chochote, ni kunasihiana tu, kwa sababu ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha, ni kunasihiana tu, wala usiondoke imamu mbona ana maneno yale. Hakuna chochote kilichopo. Allah ndiye shahidi hapa nilipo, namwakilisha Bwana Mtume Muhammad katika mimbari hii. Hakuna chochote, ni kunasihiana tu. Mabwana, tukubali tulipo, kila mmoja ajue nafasi yake. Imamu baki na nafasi yako, muadhini baki na nafasi yako ya kuadhini, sijui ni muhudumu, wewe baki pale pale, kwa sababu hapo ndipo Mungu alipokupa. Lakini ikiwa hukubali, hapa ndo panapoharibika. Maeneo mengi kwenye jamii ni kutokukubali, kwani huyu anastahiki. Mabwana, malikal mulki ni Allah, anayempa ufalme kila ni Allah. Hakuna anayeweza kazi hiyo, hakuna anayeweza kazi hiyo. Hotuba yetu ya leo mabwana, ondokeni na neno man alima makanahu faqad naja, anayejua nafasi yake amefaulu huyo. Na utaondokana na hasadi, na utaondokana na fitna. Na mabwana, niwapeni taarifa, gonjwa kubwa la hasadi wenyewe ni sisi tunaosema Mungu kasema, Mtume kasema. Hizi zilikuwa ni biashara tatu aliwahi kuziuza Ibilisu lainu, aliziuza hizi biashara kwenye kapu kubwa, watu wakajua kapu ina bidhaa gani, kumbe kapu ina bidhaa tatu tu. Kapu ina wivu, ina uongo, ina hasad. Basi Ibilisi mitaani na uzana uzana uzana, unauza nini wewe? Akakutana na mwanamke akamwambia, mimi ninauza hasadi, ninauza uongo na ninauza wivu. Kupili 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 kupili, mke asema niuzie huo wivu. Lakini kwa bahati nzuri huo nao umeuzwa kwa wanawake, lakini mpaka sasa pia umeambukizwa kwa wanaume. Na midume yana wivu kuliko maelezo, japokuwa wenyewe anasema wivu suna sawa, lakini yana wivu kuliko maelezo. Hawa wenyewe ni wanawake ndio walionunua. Akabaki na biashara mbili Ibilisi, nauza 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 nauza. Akakutana na fundi, fundi wa aina yoyote yule, akakutana naye, bwana unauza nini? Asema nimebakisha biashara mbili, nimebakisha biashara ya hasadi na biashara ya uongo. Kupili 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 kupili, fundi asema niuzie huo uongo. Hakuna fundi hata mmoja mkweli dunia hii, ni waongo kweli kweli, na wana lugha kama ni balagha na swarfa, mafundi wamebobea. Wewe utatoka kila utakavyotoka. Mimi leo fundi yule atakwenda kunipa tu dirisha langu, wallahi we nenda, ukifika yuko kule nje kwenye pikipiki kule, wewe mwenyewe unacheka huku na yeye kule anacheka, umekwisha wewe, na atakupanga utaondoka. Ikabaki biashara moja hii, ikakumbana na shekhe. Mabwana, mashekhe wengi kama sio wote, wote ni mahasidi, hawakubaliani hata kidogo. Humu ndani wapo hawakubaliani hata kidogo na hichi ninachokifanya, na mimi ndio vile vile na akifanya sikubaliani na, kwa sababu gonjwa hilo tumeuziwa sisi. Mashekhe wote wana hasad, hata mwanawe pia hataki aendelee. What ndivyo alivyo mwanawe, familia yake ndani pia hana haja nayo iendelee, pia hana haja nayo kabisa. Nduguye hana haja nayo, kwa sababu kila kitu yeye. Mabwana, tuna maneno yetu wenyewe tunasema hatunajua namna ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu ipangue hii hadithi, innal hasada ta'kulu alhasanat kama ta'kulu an-naru al-khatab. Hebu ipangue hii we shekhe, useme hii hadithi haimuhusu mimi shekhe, inamuhusu yule asiyejua kwamba hasadi inakula mema kama unavyokula moto kuni. Hebu ipangue hadithi hii, kama ni dhaifu au nini, hebu ipangue hadithi hii. Mabwana, hasadi imetawala sana, na ndiyo maana watu wanauana bila sababu, watu wanarogana bila sababu, watu wanaendeana mbio bila sababu, eti tu kwa nini aswalishe yeye? Kwa nini yeye nani? Kuna mtu ananipigia mahesabu kwa kuwasikia kabisa, mtu namsikia kabisa anapiga mahesabu. Kile kidume kwani pale kionga kina miaka mingapi? Mahesabu hayo.
Kina miaka mingapi kwani kile? Mimi nikamwambia kipindi hicho msikiti wa chupili chupili imefika miaka zaidi ya 10 na msikiti mzuri mwaka wa 4 huu, unasemaje? Msikiti mzuri huu mwaka wa 4, si ndivyo? Lakini ule msikiti ule ile pata sote si tumehama hapa tumehama hapa, hiyo miaka mingi. Sasa wewe unataka kuhukumu wapi? Lakini ni kwamba anahitaji na yeye awepo. Anashindwa kuelewa mfalme wa haya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu ndiye anayempa mtakaye na anamnyima mtakaye, anampa nguvu amtakaye, lakini pia anamfanya dhalili anayemtaka. Kwa nini? Biyadika alkhairu, mambo yote mazuri, yote khairi zote ziko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho anasema innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu wewe ni mwenye kuweza. Ujumbe wangu wa leo, ukijua nafasi yako wewe umeokoka na unatakiwa utulie kwenye nafasi yako. Nimalize na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema ittaqil maharima takun a'bada nas. Ukijiona una nafasi ya kwamba mambo ya haramu unayaendea mno, Mtume hataki hiyo, anakwambia jiepushe na mambo ya haramu. Kila unaloliona hili ni haramu, si halali kwangu, hili epukana nalo, jiepushe. Natija ya kujiepusha na haramu ni nini? Mtume anasema takun a'bada nasi, wewe utakuwa ni kiongozi wa wanaoabudu. Manake wanaoabudu hawakuwezi, wewe ndio kiongozi wao, kwa sababu wewe mambo ya haramu huna haja nayo, wewe halali tu basi, takun abada nas. Mtume akaendelea, wa ahsin ila jarika, mfanyie wema jirani yako. Tukisema jirani ni uwanja mpana mno, uwanja mpana mno, ni hata yule unayemjua, yule unayemfahamu, kwenye familia, kwenye popote pale, rafiki, ndugu, yoyote. Jirani ni uwanja mpana tu. Usichukue tu jirani ni wale kwenye ubavu wangu, hapana. Usichukulie hivyo tu. Jirani ni uwanja mpana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukiwa na nafasi hiyo ya kumfanyia wema jirani, takum muslima, wewe utakuwa ni muumini, utakuwa ni Muislamu wewe. Neno la mwisho ni hili alilolisema Mtume, na hili ndio linaloacha watu wakatoka wakasahau nafasi walizokuwa nazo, wakajisahau kwamba wameaminiwa katika mambo ya kijamii, wakayaharibu. Hapa hili neno la mwisho, waridha bima qasama Allahu laka, neno hili, huo ujumba wa kumi kwa nyumba kumi kumi, ridhika nao. Huo ndio Mungu aliyokupa, aliyokugaia. Ridhika. Mungu kanipa shilingi 2 mimi tu, hizi ndizo nilizo nazo, ridhika. Lakini kuna mtu Mungu kampa mamilioni, isiwe ni sababu ya kumchukia huyo, muombee Mungu, kwa sababu anayefanya hayo ni Allah na ndiye aliyemgaia. Kwa hiyo waridha bima qasama Allahu lak. Mtume mwenyewe anasema maneno haya, mtu uwe na tabia ya kuridhika na kile alichokupa, kigao alichokugaia Mwenyezi Mungu. Ukiwa hivyo, elimu yangu hii ndogo mimi natulia nayo hapa hapa, nguvu zangu hizi ndogo nazitumia sehemu hii, sijui utajiri wangu huu mdogo na utumia hapa. Basi ukishakuwa hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema takun aghna nas, wewe utakuwa ni tajiri wa watu. Matajiri wenye pesa zao watapiga saluti kwako kwa sababu umeridhia. Ipo hadithi nyingine, watu wasifikirie nimeisahau. Mtume anasema laisal ghina an kathiratil arab, haikuwa utajiri ni mtu kuwa na mali nyingi. Mtume anakataa, anasemaje? Walakinnal ghina Ghina nafsi, isipokuwa utajiri ni mtu ile nafsi yake kuwa imekubali hiki ndicho alichonipa Allah, hii ndiyo nafasi yangu, nitulie hapa hapa. Mwenyezi Mungu atujalie ni mimma yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani lima fihi min alayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ayuha an-nas ittaqullaha rabbakum wattabi'u sunnata nabiyyikum wa alamu anna taqwallahi tujibu al-khuluda fi darin na'im wa anna ma'siyatallahi tujibu al-'adhab al-alim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma darat al-aflak. Allahumma salli wa sallim ala ali sayyidina Muhammad majtama fi ta'atika al-abid wal mulak. Allahumma ridha an sahibi nabiyika Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wal halif al-mihrab Umar ibn al-Khattab al-Faruq an-Naqi وعن جامع القرآن عثمان بن عفان ذي النورين الزكي وعن باب العلم علي بن أبي طالب الوفي الرضي وعن جميع الصحابة والتابعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمع مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر المستضعفين في فلسطين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم، ولذكر الله تعالى أعز وجل وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.